Kuamini kwamba kitu kitatendeka na sababu. Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. So kuna matarajio unaweza kuwa nayo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Unaweza kaa ukitarajia kwamba nikiingia kwa ibada, ninaingia kwa ibada kwa sababu ya hii na hii, na kila mtu ana matarajio yake, si ni kweli? Mwimbaji ana matarajio, mwombezi ana matarajio, vivyo hivyo hata mhuduma pasta ana matarajio yake. Bwana asifiwe. Saa zingine unaweza tarajia kupata kila ambacho unatarajia, kumbe Mungu ana njia nyingine tofauti. Bwana asifiwe. Ukiwa unatarajia kupata fedha, kumbe si fedha utapata. Bwana asifiwe. Tutasoma katika maandiko katika Matendo ya Mitume 3, tuanze penyewe. Kama kuna msomaji anisaidie, maana kama kuna Biblia unahitaji ndio hii. Kuna msomaji? Tusaidiane kwa haraka haraka. Amen. Katika Matendo ya Mitume 3:5. Tuanzie hapo, tutakapofika 5 tutajua matarajio haya yanatokana na wapi. Bwana asifiwe. Karibu sana ndugu. Amen. Amen.
Let's sing all together. My beloved is.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
Among thousands,
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambayo walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Nzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
among thousands, Come on, sing that again.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema,
Come on, let's sing his name in one voice.
"Tutazame sisi."
Yeshua.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Amen. Petro akamwambia ya kwamba tutazame sisi. Bwana asifiwe. Mtu huyu ambaye aliyekuwa kiwete amezaliwa akiwa kiwete kutoka ndani mwa tumbo ya mama yake. Inamaanisha kwamba mtu huyu hakukuwa kiwete akiwa mzima. Mtu huyu maisha yake yote yalikuwa ya uwete. Bwana asifiwe. Akawakazia macho Petro na Yohana akitarajia kupata fedha kutoka kwao, lakini Petro akamwambia ya kwamba tutazame. Bwana asifiwe. Mtu huyu akamkazia Petro macho. Haleluya. Akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini unaweza kuwa unatarajia kupata kitu ambacho wewe mwenyewe umekusudia katika mawazo yako, lakini Mungu akabadilisha ikawa ni vice versa. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unatarajia kupata fedha, lakini Mungu akaona ya kwamba fedha hii haitakusaidia. Mungu akaachilia uzima wa milele katika maisha yako. Bwana asifiwe. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwao, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uondoke. Bwana asifiwe. Simama na uondoke. Ewe mpendwa ambaye uko katika ibada ya siku ya leo, unaweza kuwa una matarajio makubwa sana ambayo kwa mawazo yako unaona kwamba inaweza kukusongesha, lakini Mungu ana matarajio juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ana matarajio mazuri juu ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba anatuwazia mema. Haleluya. Mawazo yake ni mema juu ya maisha yetu. Lakini maajabu ni kwamba maandiko haya asubuhi ya leo yananinenea mimi niliye ndani ya ibada. Bwana asifiwe. Ya kwamba niko ndani ya ibada, lakini huenda ikawa ningali pale mlangoni. Kuna watu tunaingia katika ibada, lakini bado mioyo zetu ziko pale pale mlangoni.
Akili zetu na fikra zetu ziko ndani ya ibada, lakini katika ukomavu uko pale mlangoni. Matarajio unayoyatarajia sio matarajio ya kiungu. Bwana asifiwe. Sio matarajio ya kiungu. Haleluya. Bado ungali pale pale mlangoni. Unauwete katika maisha yako, unauwete katika huduma wako, unauwete katika hiyo kazi ambayo ulipewa. Ole wako, maana maandiko inasema katika Yeremia 48 mstari wa 10 ya kwamba na afanyaye kazi ya Mungu katika ulegevu, yeye huyo amelaaniwa. Bwana asifiwe. Wewe ulipewa huduma ukaingia nayo kanisani, lakini uliingia kimwili, bado moyo wako ungali pale pale mlangoni. Unatarajia kupata sadaka katika watu wanaoingia kanisani, unatarajia kupata sadaka katika mtumishi wa Mungu. Afanye kazi mpendwa, alicho nacho ni uzima wa milele. Wewe upokee uzima wa milele kutoka kwake. Bwana asifiwe. Lakini usitarajie fedha wala manemane wala dhahabu kutoka katika mtumishi wa Mungu. Sielewi wewe unauwete katika aina gani? Wengine tuko na uwete wa ndoa. Bwana asifiwe. Ndoa yako ni kiwete. Bwana asifiwe. Uko ndani ya ibada lakini ndoa yako ni kiwete. Bwana asifiwe. Moyo wako ungali pale pale mlangoni. Ni mwili ulio ndani ya ibada. Haleluya. Matarajio yako katika ibada asubuhi ya leo ni yapi? Unaamini nini katika ibada hii? Mimi kama mwimbaji naingia tu ibada kwa sababu tu nitaimba. So sina tarajio lingine. Nisipopewa nafasi ya kuimba, sina amani, hata sikuji ibada. Haleluya, walio ndani ya ibada, lakini mioyo yao ni pale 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 tu. Ukiwa uwanjani. Sijui kama uko na mimi. Bwana asifiwe. Lakini mimi nilihama pale. Siko huko. Bwana asifiwe. Niko ndani ya ibada ili nikamuone Bwana. Haleluya. Sijui uko ibadani siku ya leo ili ukapate nini. Fedha na mali na vyote ni mali ya Mungu tu, na vyote vitapita, lakini tu neno la Bwana katika moyo wako litasimama. Mtu huyu akatarajia kupata fedha katika watumishi wa Mungu, lakini maandiko inaniambia ya kwamba Petro akamwambia, nilicho nacho ndicho nikupacho. Bwana asifiwe. Kile ambacho Mungu alicho nacho asubuhi ya leo, ruhusu moyo wako ili uipokee. Kama hautafungua moyo wako na kukubali, hautapokea. Maana katika imani utapokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Akawakazia macho akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Haleluya. Lakini Petro akamwambia ya kwamba simama na uondoke. Bwana asifiwe. Mstari wa 6 inasema, wacha tusome mstari wa 7. Akamshika mkono wa kiume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Bwana asifiwe. Huduma wako utatiwa nguvu. Bwana asifiwe. Maisha yako yatatiwa nguvu asubuhi ya leo. Hautabaki jinsi ulivyo. Utakapoondoa uwete ulio ndani ya huduma wako, Mungu atatia huduma wako nguvu. Bwana asifiwe. Utakapoondoa uwete katika kazi ya mikono yako, Mungu atatia kazi ya mikono yako nguvu. Ataachilia baraka, ataachilia neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie kuanzia leo uwete katika huduma wangu unaondoka katika jina la Yesu. Sijui kama ninaongea na watu ama niko peke yangu. Bwana asifiwe. Kama nina watu, ninaomba ya kwamba usalimie jirani yako, umwambie ya kwamba mimi nimekubali na leo uwete inaondoka katika maisha yako. Haleluya. Ninapenda neno la Mungu, maana saa zingine huwa linanitia nguvu sana. Ninapokaa nikitafakari juu ya upendo wa Mungu, mahali amenitoa na mahali amenifikisha, hakika imegharimu neema yake, sio kwa nguvu zangu, sio kwamba ni kwa uwezo wangu. Kuna wakati niliishi maisha ya uwete, kuna wakati niliishi maisha ya mateso nikiwa ndani ya ibada, lakini sikukuwa nimejitambua. Lakini wakati ilipofika nikakutana na Petro ambaye ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwa ajili ya maisha yangu, aliyetumwa kwa ajili ya wokovu wangu, nilikombolewa. Bwana asifiwe. Ni wakati wako ufahamu Utambue nyakati na majira. Nyakati za saizi za kuja kanisani na kuketi. Nyakati za saizi za kusema ya kwamba nilizaliwa nikiwa naenda kanisa. Ni nyakati ambazo Mungu amengojea moyo wako. Jambo la maana ni kwamba Mungu anangojea moyo wako.
Sing it one more time.
Uamuzi utakaotoa kutoka ndani ya moyo wako, imani utakayokuwa nayo katika moyo wako. Bwana asifiwe. Mungu atakuondolea uwete. Bwana asifiwe. Atatuma msaada. Kunguru akamlisha Eliya. Bwana asifiwe. Eliya alipokuwa amefika mwisho, ikawa ni kiwango ambacho Eliya hana nyuma na mbele, akaona ya kwamba ni yeye tu amebaki, akawa anaona atakufa njaa, lakini maandiko inaniambia kwamba Mungu akaamuru kunguru ikamlisha Eliya.
Sing Yeshua.
Bwana asifiwe. Katika ile uwete ulio ndani asubuhi ya leo, matarajio yako ni kwamba Mungu akaandae malango panapo hapana malango. Haleluya. Mungu wangu akafungua njia panapo hapana njia, ili uwete ulio nao ndani mwako ukakuondokea. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Mfalme wa Falme. Unastahili kuabudiwa Jehova, wewe uliyeinua mtumishi wako Bwana katika uwete, Mungu wa Israeli, aliyekuwa anahangaika miaka mingi. Maandiko inaniambia kwamba alikuwa amezaliwa akiwa kiwete, akawa na matarajio kutoka kwa wanadamu, lakini siku moja Bwana ukajitukuza kupitia katika watumishi wako Bwana, ukampa uzima wa milele.
And the Bible says that every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus, that Jesus, that Yeshua is the King.
Hata siku ya leo Bwana wa mabwana, najua kwamba kuna mtu unaenda kumpa uzima wa milele katika ibada ya siku ya leo Bwana.
For the glory of God the Father. If you believe that he is a king, lift up a shout of praise and say, you are king.
Kuna mtu anaenda kurukaruka, anaenda kurukaruka Bwana wa mabwana, anaenda kuchezacheza o Mungu wa Israeli.
You are king.
Mtu huyu Bwana anaenda kukuona.
Jesus is the King.
Mtu huyu Bwana atarukaruka kama kulungu. Oh my Father, semeni chini ya mikono wewe yule jana, leo na hata milele.
Oh, yeah, Jesus. You reign over all the earth.
Haleluya. Asante Bwana.
You reign in my life.
Katika maandiko ya Isaya 35 mstari wa 6, maandiko inasema ya kwamba ndipo mtu yule aliyekuwa kiwete atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake uliopupu ataimba.
Does Calvary still have a little bit of strength left to give one more shout to Jesus in this place?
Haleluya! Ataimba huyu mtu ambaye leo hii ameingia katika ibada, ana matarajio kwamba mimi leo, mimi si kiwete tena, mimi si bubu tena, mimi si kiziwi tena, mimi sitaketi malangoni tena, ili nitaingia katika ufalme wako Bwana. Nitarukaruka, ulimi uliokwama katika kunena, ulimi huo unaenda kunena, maana Mungu anaenda kuachilia moto katika ulimi. Mungu anaenda kutia nguvu katika hiyo mifupa yako. Mungu anaenda kutia nguvu katika mifupa yako, ya kwamba hautapungukiwa katika fedha, hautahangaika wewe mpendwa, bali Jehova ameleta uzima wa milele. Yeyote atakayeamini akaupokee katika jina la Yesu Kristo mwana hai. Niseme nini mbele zako Jehova? Nimetambua ya kwamba unatupenda Bwana wa mabwana. Maandiko ikasema ya kwamba maana katika nyika maji yatapupuchika na vijito jangwani. Haleluya! Anayesababisha vijito jangwani, leo hii tunayo Simba wa Yuda anayeishi milele, aliye hai milele na milele, akatia katika kiti cha enzi, atatufanya turukaruke, atatufanya tuimbe tulio viwete, tutarukaruka kama kulungu. Sijui kama unapata haya maandiko asubuhi ya leo. Baba, nisaidie kukuelewa zaidi Bwana, nisaidie kukuelewa zaidi Bwana, ukanipe uzima wa milele Bwana wa Bwana, ukanipe neema ya kupenya Mtakatifu, ukaniondolee upofu katika macho Bwana, katika huduma wangu Jehova, ukaondoe upofu Bwana wa Bwana. Oh. Bwana akakufanya kuwa mvuvi wa mioyo iliyopotea. Haleluya. Bwana akakufanya kuwa mvuvi wasiomjua Mungu, ukaleta ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Inaniambia ya kwamba atatupa uzima wa milele, atatupa matarajio makubwa, maana uwete utaondoka ndani mwetu, maana uwete utaondoka ndani mwako. Salimia jirani yako, mwambie uwete unaondoka ndani mwangu. Utingize jirani yako, usimwogope yeye. Utabirie ya kwamba hakuna uwete utakaotawala katika maisha yake kuanzia leo na kuendelea. Bwana ukatutendee mema Bwana, Bwana ukatufungue Jehova. Uwete katika huduma Bwana. Kuna wale walio na uwete mifukoni mwao, katika unga yao hawana Jehova Jire, wengine katika mikabu yao hata hakuna unga Bwana. Ninaomba ukawajaze asubuhi ya leo, naomba Bwana ukawajaze asubuhi ya leo. Haleluya Bwana, Bwana sema nini Bwana? Umeniweka viganjani mwako Bwana. Yesu akasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeyote amini ajapokufa atakuwa anaishi. Haleluya! Hiyo ni katika Yohana 11:25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo. Yeye ndiye ufufuo. Kwa yule mtu ambaye ameketi katika mlango wa mzuri, kwa yule kiwete ambaye aliye pale nje katika mlango wa mzuri, kuna uzima wa milele. Yeye ndiye ufufuo, yeye ndiye uzima wa milele. Yeyote atakayeamini atakuwa hai. Maandiko inaniambia kwamba hautakufa. Inamaanisha hautakufa katika huduma. Kuna wale wanatarajia kufa katika huduma, lakini wewe hautakufa, maana umeamini ufufuo na yeye ndiye uzima wa milele. Thank you Jesus. Asante Bwana, maana wewe ndiye uzima wa milele katika maisha. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu
Ni sababu ya kukuabudu.
Haleluya,
Haleluya, sababu ya kukuabudu.
nina uzima wa milele. Haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Yesu ukuu wako
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
ya sema haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
Yesu haleluya.
Haleluya, nina kuabudu.
Imba wimbo katika roho jameni. Ah, ukuu wako
Ukuu wako na uaminifu wako
na wake ndio sababu.
ni sababu ya kukuabudu.
Haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
Yesu haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
ukuu wako.
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jerife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Haleluya! Hao walikuwa wavuvi ambao walikuwa wamekaa kando ya bahari kwa muda mrefu, wakitarajia kupata samaki. Yesu alipokuwa